Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki amewahakikishia Wakenya kuwa serikali ya kitaifa inajitahidi kutafuta suluhu la kudumu kwa bei ya juu ya mafuta hata baada ya mamlaka ya EPRA kutangaza kuwa bei ya dizeli imeshuka kwa shilingi 10 hapo jana. Akizungumza katika kaunti ya Nyandarua, Kindiki amebaini kuwa hatua zaidi zitachukuliwa na serikali katika juhudi za kupunguza mzigo wa gharama ya juu ya mafuta kwa Wakenya, ila serikali inahitaji kufanya hivyo kwa umakini kuhakikisha hatua hizo hazitaathiri sekta zingine nchini. James Mwangi na taarifa hiyo.
Baada ya mamlaka ya EPRA kutangaza bei mpya ya dizeli na mafuta taa katika hatua iliyonuia kusuluhisha mgogoro unaoshuhudiwa kuhusu bei ya juu ya mafuta nchini.
To invite the Deputy President.
Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki amejitokeza na kuhakikishia Wakenya kuwa serikali inatafuta suluhu la kudumu kwa tatizo hilo na itachukua hatua zaidi ili kupunguza mzigo wa gharama ya juu ya mafuta kwa Wakenya.
Hivi karibuni tulipunguza ile kodi ambayo tulikuwa tunatoza katika mambo ya mafuta ikatoka 16% ikakuja 8%, lakini bado haitoshi, na ndio umeona jana usiku tumebadilisha zaidi pia kwa shilingi 10 bei ya dizeli.
Ameshabikia mafanikio ya mazungumzo baina ya serikali na wadau katika sekta ya uchukuzi wa umma, hasa baada ya mgomo wa wahudumu katika sekta hiyo kusitishwa, huku akieleza kuwa ingawa mambo yanaonekana kusonga polepole, serikali inajitahidi kuhakikisha kuwa suluhu litakalotolewa halitaathiri sekta zingine nchini.
Tunapunguza kodi hii, tunapunguza ile ingine, tunaona ni gani tunaweza fanya saa hii. And I also want to say hatuwezi kufanya kila kitu siku moja, kwa sababu pia ile kodi ambayo tunaokota ndio inatumika kutujengea barabara, ndio inatusaidia kuhifadhi, kufadhili elimu, and therefore we have to balance the interventions we are making.
Amesikitishwa na visa vya uharibifu wa mali huku baadhi ya wananchi wakipoteza maisha yao wakati wa maandamano yaliyofanyika siku ya Jumatatu, akisisitiza kuwa sio lazima maandamano yawe ya vurugu ili serikali iangazie yanayoibuliwa.
Nataka tu kuwasihi wakati tuna matatizo ama mazungumzo ama mambo ambayo tunataka serikali itufanyie, naomba tuweke amani, tusitumie ile nafasi kuchochea wananchi, kuvunja sheria, kuibia watu mali yao ama kutatiza uchukuzi.
Na nataka kuwaomba tuteremushe siasa ya hasira, tupendane.
Haya yalijitokeza wakati wa hafla ya mazishi ya babake mbunge wa Kinangop Zachary Kwenya Thuku, eneo la Rugongo, kaunti ya Nyandarua.
Wastahili.
James Mwangi, Undugu TV.